Yo, what's up? Nakuaje mdau wa IP Online TV InfoPlasi Media, as you know my name, just call me Lodi Icon. Kiniita Mike Controller utakuwa umetisha pia. So tumekutana tena kwenye chimbo la Story Code kupitia IP Online TV InfoPlasi Media, na moja kati ya story ambayo sasa hivi ina make headline sana kwenye digital platforms za mitandao ya kijamii inamhusu msanii Mbosso Khan, msanii ambaye alisainiwa na record label ya WCB mnamo 2019 Januari 29. So last week story imekuwa ni kubwa sana ya msanii Mbosso Khan kuhusiana na kuhusishwa yeye kuondoka pale kwenye record label ya WCB ambapo alikuwa anafanya kazi au akimilikiwa pale kama wasanii wengine ambao wanavyofanya kazi chini ya record label ya WCB. Imekuwa sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki wa mziki, kwa baadhi pia mashabiki wa Mbosso Khan ambao wanaopenda mziki wake na vitu vingine kama hivyo hapo. Hatufahamu kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi tu ya watu ambao wanazungumzia hili swala, ila Mbosso Khan till this time bado hajatokea hadharani na kutuambia kwamba kitu gani kinachoendelea baina yake yeye na WCB, lakini za chini chini inaonekana tayari yani mzee baba amepewa uhuru aondoke zake akatafute challenge sehemu nyingine, lakini pia amepewa baraka kutoka kwa mkurugenzi au CEO wa record label ya WCB. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz Chibu D Chibu Dangote. Sasa tunaye bana Baba Levo, ni moja kati ya washikaji ambao wanaseto pale WCB kama msanii, lakini pia kama mmoja kati ya wafanyikazi ambao wapo kwenye ile taasisi pale ya WCB. Baba Levo, tuambie bana kwamba Mbosso Khan kupewa uhuru wa kuondoka pale WCB, enda akatafute changamoto sehemu nyingine, au mkataba baina yake na WCB ndo tayari umeshafika mwisho? Na je, kama umeshafika mwisho au kama amepewa ruksa pia akatafute challenge sehemu nyingine, imekuwaje kuwaje ni kuhusiana na cost na vitu vingine kama hivyo? Unatunyoshea vipi hapa maelezo mzee baba Baba Levo?
Mbosso mkataba wake ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa, lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unataka kunipa, nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Na nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Liza kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
Yes, I bana, huyo ndo Baba Levo. Of course kwamba umemsikia vizuri kabisa the way vile ambavyo ametusanua kuhusiana na hii story hapa, ila mimi na wewe sio watu wa kuamini. Yani kuna mzee baba hapo, Baba Levo, Mwijaku DC wa Insta, sio washikaji ambao wakizungumza kitu maybe tutaamini au kitakuwa na ukubwa ule, kwa sababu Baba Levo pia ukiachilia mbali hilo, last week alitusanua kwamba Mbosso Khan amepewa uhuru atembee zake, and then WCB ina mchakato wa kuwasaini wasanii wapya 9. Lakini hata wewe pia unaweza kuacha comment yako kwa hiki kinachoendelea sasa hivi, ni kiki ama ukweli upo? So ni nini kitu ambacho kinafanyika hapa? Kama ni drama tutaelewa mwisho wa siku itakuwaje, lakini bana sasa hivi mzigo upo hivyo ni wa story kati ya Mbosso Khan pamoja na WCB Wasafi. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa unakutana sisi hapa mjini YouTube, hii ni IP Online TV. Usisahau bana subscribe, like, share na comment, itakuwa unyama ni mwingi sana. You know my name, just call me LD Icon, bye bye. InfoPlus Media. Don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment.